Unaitwa nani?
Good ni naitwa Eriki Theonest ndio. Yeah.
Mapema sana umependeza kwanza.
Mapema sana ndio, kwa sababu tuna furaha moja, kwa sababu hii ni Singida yetu. Mechi kama hii inavyoletwa huku, si kama mashabiki lazima tufike hapa kusupport timu yetu. Ndio kwetu.
Sasa umesema kwamba ni Singida yenu, mnasapoti timu yenu. Sasa hapa si Singida.
Ndio ni Singida ndio. Si unajua wananchi ndio wanaishaingia tayari.
Naona Yanga hii.
Kwa hiyo lazima kieleweke tu. Yeah.
Mwananchi.
Mimi mwananchi kabisa. Ndio.
Mwasaliti Singida wakati Singida nyumbani.
Singida ni nyumbani sana, lakini tuangalia mapenzi, mapenzi yapo wapi? Ya ndio kitu kwanza tunaangalia. Ndio, ijapokuwa mechi ipo nyumbani, lakini sisi pia kama watu wa Singida hapa lazima tuisupport timu yetu. Ndio.
Sawa, matumaini yako yakoje kwenye mchezo wa leo?
Matumaini ya mchezo ulivyo, mimi ninavyoona ni uhakika kabisa, najua lazima tushinde tu. Yaani hiyo ni 100%.
Kwa nini lazima?
Lazima, kwa sababu wachezaji wetu moja tunawaamini, wamejipanga, ni wako vizuri. Hatuna wasiwasi nao kabisa, kwa sababu tuona hata mechi iliyopita juzi, umeona jinsi wachezaji wanavyocheza mpira, walivyotulia. Kwa hiyo najua lazima tu leo ushindi, yani sio kuuliza, hiyo lazima tu.
Wewe kina nani unawaaminia sana pale Yanga?
Yanga mimi nawaaminia kwanza, hata tukianza na Aziz Ki, Mayele, Sure Boy, wote hao wanakubali sana, kina Kibwana wote wako vizuri. Kwa hiyo tunaiamini sana timu yetu na tunaamini lazima tutashinda tu. Ndio.
Kila la heri.
Asante sana.
Lakini Singida nao wanaupiga mwingi wale.
Wako vizuri lakini kwa wananchi ndio hivyo hawawezi. Ya, wako vizuri lakini kwa wananchi ndio hawawezi kabisa.
Hawezi vipi? Wamesema wamechoka kuwa wanyonge, leo wanataka waonyeshe.
Lazima tutaona muda wenyewe utaongea, kwa sababu sisi tunajiamini, tumejipanga na tuko vizuri. Hatuna wasiwasi kabisa.
Mambo freshi.
Kwa vizuri.
Uhakika unbeaten Shebi, katibu wa Yanga Daima Nzega, Tabora hii inazungumza nayo.
Unaitwa nani? Mmefika kutoka Tabora, mmefika hapa Singida.
Sasa hivi sema sana nadanganya au sio?
Sasa yako iko sawa eh?
Naambia saa ngapi? Saa 5 tumeshaingia Singida hapa. Watu walizeti tunawakalisha mwanangu, au sio? Hatuwezi kutoka mbali mpaka kuja hapa Singida, afu mwisho wa siku waje wazingue, haiwezekani. Mabingwa sisi wa kafu, mwisho wa siku mabingwa pia wa FA.
Mbona mapema sana kafu?
Eh bana, tuwajiamini mwanangu, likikosi sio hapa. Diarra mwanangu, Juma Shabani mwanangu, no, Jobu, Juma Shabani huyu hapa, au sio? Eh bana, nazungumzia Baka, nazungumzia Mwamnyeto mwanangu, sisi hapa yuko Aucho leo, au sio? Lakini mwisho wa siku sisi ndio mabingwa wa FA, mabingwa wa kafu.
Mbona mnajiamini sana wananchi?
Eh bana, mashabiki wawili. Mashabiki wawili, au sio? Mashabiki wa Man City dunia nzima, mashabiki wa Yanga ndio na furaha, hamna shabiki mwingine.
Man City, Yanga na nani?
Man City, Yanga, kwisha habari.
Mmemaliza kazi.
Tumemaliza kazi mwanangu, ndio furaha ilipo. Sio kibora kwa Yanga.
Hakuna kikosi pale. Hakuna kikosi pale.
Nini Kikosi hapo.
Wote wazee. Wote wazee. Wote wazee.
Wazee.
Hawameisha wale.
Kagere.
Sasa kuna Wawa, kuna Kagere. Shughuli hamna. Wa. Hakuna kila kitu.
Nakubali eh?
Hakuna kila kitu.
Kubali Wawa na Kagere.
Wananchi tumebaki weusi peke yetu Yanga Afrika. Yani kwa tunakutana na Waarabu, weusi ni Yanga tu. Kwa hiyo sisi ndio Afrika halisi. Waarabu. Oyo!
Waarabu waulize.
Oyo!
Wewe acha.
Waarabu ndio wamebaki watatu, lakini weusi tumebaki sisi tu. Sisi ndio wawakilishi wa Afrika sahihi.
Walianza mwanzo walianza wakasema watatoka kwenye makundi. Sasa hivi wakasema watatoka sijui kwenye nini, nusu finali, robo finali, sasa tuko finali. Hii ndio Yanga.
Yaani tumepiga robo, tumepiga nusu, tunaenda kilo. Yaani uhakika kilo safi.
Sasa huyo aliyekutana na Yanga finali ajiandae. Sio moja wala sio mbili.
Hiyo ndio Yanga
ya hiyo. Unaona? Sisi wananchi tumejiandaa vizuri tu kuleta kombe Afrika. Na Yanga wanalisubiri kwa hamu sana. Mitaa Tunaileta.
Kombe mnalileta?
Tunaanzia tarehe 28.
Tarehe 28.
Tarehe 3 tunamalizia kwao.
Huyo Mwarabu anakupa goli 3.
Mama katoa shilingi milioni 20 kwa kila goli. Na akasema kwamba anatoa ndege. Tutaenda wananchi tutajaa.
Kwa nini tumwangushe?
Kwa nini tumwangushe? Alianza na milioni 5, kaja milioni 10, milioni 20. Mbona kitu kidogo? Kama Mayele anakimbiza mtu anamtangulizia mpira kwa milioni 10, anamtangulizia mpira kwa milioni 20. Diarra atamtangulizia Mayele mpira. Kwa goli itapatikana kwa milioni 20.
Kwa pasi ya Diarra.
Nataka tu assist itakuwa ni Diarra.
Diarra.
Diarra anatoa assist.
Diarra anatoa assist ya goli.
Diarra huyo.
Kama mwanzo alitoa Mwamnyeto. Kwa hiyo tarehe 28 atatoa Diarra.
Bana, dunia nzima kuna Man City na Yanga tu, hamna mwingine, ni Man City na Yanga.
Unajiamini sana bana.
Ni Mayele na Haaland mamangu, ni Mayele na Haaland.
Kule Greece kiatu cha kafu.
Yaani ni wawili tu dunia nzima, Mayele Haaland. Aziz Ki Grealish. Kilo safi ndo wachezaji wa UEFA, wachezaji wa FIFA.
Kwa hiyo inatosha kusema kwamba leo mnajiamini hapa mnampiga Singida kwao.
Singida. Singida mtoto mdogo kwa nini kwanza? Kwa nini? Yanga anapigwa, mtu anapigwa zaidi ya tatu hapo. Mayele moja, Aziz Ki lake, alafu Diarra assist yake moja. Utalikumbuka hilo, nakwambia tena. Utalikumbuka nakwambia.
Kazi ni nzito.
Haina uzito wowote, ni nyepesi, ni kama kunywa uji.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe wewe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe.
Wewe wewe.